Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa.
Hamisa Mobetto.
Hamisa bwana, na yeye ameamua kuingilia kati bifu ambalo linaendelea baina ya Wema Sepetu na Zari the Boss Lady, kwa sababu jana bwana, kuna comment moja hivi iliweza kumuhusisha kwamba Wema pia waga ni mtu fulani ambaye ana mafekero mengi.
Okay.
Anamzungumzia Zari vibaya kupitia akaunti zake fake.
Zari.
Unaona?
Sawa sawa.
Sasa wakasema kwamba kwa hapa Tanzania mtu ambaye anaongoza kuwa na mafekero ni Wema na Hamisa.
Hamisa Mobetto.
Sasa Kahamisa bwana wakawa kakao kamepata ule ujumbe. Unajua sasa hivi kila mmoja ni moto.
Sasa hivi unajua Hamisa wanamuongea sana. Sasa juzi wamemuongea kwamba ana dukani kwake pachafu, wanakunywa majuisi.
Alikuwa ni Hamisa?
Alikuwa ni Hamisa, yes. Sio ni Hamisa ndugu yangu ile.
Wewe nani anakuambia?
Eh?
Nani anakuambia?
Ilikuwa ni Hamisa ndugu yangu ile. Mbona sema tu sisi tuliskip lakini za ndani ni Hamisa kwamba dukani kwake alionekana, video ilionekana akiwa na mama yake.
Lakini ndugu yangu hawakumtaja mtu. Ndio maana hata kwa Together huko anasema Kelly unaonekana wewe una mautimu, kaka kapteni wewe uko safi.
Si tulienda
Nikasema alhamdulillah.
Hapana. Mimi sina timu kiukweli. Mimi sina shabiki, si shabiki mtu yeyote, si Zari, Hamisa, nani. Ila mimi nimeleta taarifa jamani. Sina timu jamani. Naomba mnisamee. Unajua timu Zari waga wana hasira sana. Yaani
Mimi wanasema niko mimi wanasema niko safi.
timu Zari wakiona hata kidogo unataka unaongea hata kwa kusema ngoja kidogo nilalie, niongee kidogo haki.
Unachambua mambo kwa kina.
Wanakuja juu. Kwamba kwa mfano hapa unajua kuna sehemu nisema kwamba hivi. Kwa hiyo inaonekana mchokozi ni Zari. Kwamba kwa sababu Zari inaonekana ndo aliyemwanza Wema Sepetu. Wema amesema kwamba toka 2014 15 anamuongea, lakini alikuwa kimya, 2016 akaamua kujibu. Kwa hiyo mchokozi nikasema ni Zari. Kwa hiyo wasema timu Zari sasa huyu jamaa huyu. Unajua zile. Lakini mimi Unaweza kani kuja kuchomea hata nyumba, yani una nyumba zetu za nyasi zinazochomewa ukafia ndani.
Wakija kujua unapoishi.
Umeona? Kwa maana yake ni kule kufikisha tu ujumbe kwamba je, kama Wema analalamika hivi inaonekana mchokozi ni mtu fulani.
Na.
Kama iko hivi.
Kwa kwamba timu Zari hawataki haki.
Kumbe wataki haki. Yaani wenyewe wataki, anataka kwamba mchokozi ni Wema. Na timu Wema pia wataniandama, watasema, sisi tunaangalia kama Wema amesema toka 2014 unanitafuta, 15 unanitafuta, 2016 nimeamua nikujibu sasa.
Sasa wewe unasema vipi? Utaendelea na kuongelea haki hata kama wasema una timu au utaacha?
Mimi nitakuwa naongelea mtu ambaye mwenye haki kidogo, lazima nimgusie kidogo, sema hapa niangalie haki iko sehemu gani. Ila sio unajua ukilalia sana sehemu wanakuvaa.
Bwana Hamisa Mobetto bwana ameweza kujibu kuhusiana na mashabiki ambao wanasema Hamisa pia anaongoza kwa kuwa na mafekero ya kumtukana Zari the Boss Lady kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Yaani kuwa na akaunti feki za kumtukana Zari kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa.
Hamisa ameweza kusema kwamba haijalishi maisha yangu yana ugumu kiasi gani, anasema siwezi kutengeneza fake pages kwenda kuongelea masuala ya kipuzi kwa mtu fulani.
Kwa wale wote ambao unasema Hamisa ana fake pages za kwa ajili ya kumtukana Zari au kumtukana mtu fulani au muongelee vibaya, kwamba yeye haijalishi ana ugumu gani wa maisha, hawezi kwenda, kwa sababu hata kama akisema kamtukane haitamrahisisha maisha yake, kwamba basi unaenda kumtukana Zari the Boss Lady utakuwa na maisha bora. Hapana, Hicho kitu hakiwezekani.
Hapana.
Utabaki na maisha yako magumu hivyo hivyo siku zote.
Kweli.
Umeona, kwa maana anasema kwamba haijalishi kwamba yupo katika wakati gani maisha yake yakoje, lakini anaweza akatengeneza fake page kumtukana mtu.
Mtu fulani.
Kwa kina timu Zari wamejibiwa kwamba yeye hayuko kwenye hizo sehemu za kumtukana Zari the Boss Lady, si mara ni nini, mara fake page, mafekelo mengi, hapana. Ila tu isipokuwa huwa wanakuwaga na wale mashabiki. Unajua mtu atakuwa na shabiki kindakindaki. Unaona, unakuta kuna labda Hamisa na shabiki yake ambaye yeye shabiki yake hataki kuona Hamisa anatukanwa.
Kweli.
Kwa akiona anayemtukana Hamisa, anaye anaenda kutukana sehemu ambao wanaomtukana.
Nyingine.
Kwa labda kama ni timu Zari mnamtukana Hamisa, na yeye Hamisa na mashabiki zake. Waenda hao wenye page sasa zile msimchukie labda ni Hamisa, ni watu wengine baki kabisa.
Alafu sasa anasema kwamba hata Zari pia ana mafekero.
Wanasema kwamba Zari ana fake page ya kutosha sana, kwa aga na zurura zurura tu. Unajua kutaka page fulani hivi kana followers wengi, unahisi labda ni shabiki yake, kumbe ni yeye mwenyewe akatulia pale. Kaweka mabawa yake, tukana tu uone. Tukana unapigwa pini pale, unaenda kupigwa na kule kwake. Ndio maisha yalivyo. Mastaa bana wana kazi. Yaani vitu vidogo vidogo vinawapa pressure hivi na mastaa wa nje wanakuwaga na hizo mambo.
Si ndio maana mtu mmoja anasemaje?
Hivi kweli jamani, mtu kujiita boss lady alafu anashinda mitandaoni kujibizana na watu kwenye comments, kweli inamuondolea sifa ya ubosi?
Okay. Inakuja kweli ya ubosi kwa sababu
Sasa na Diamond kujiita mimi ni msanii mkubwa alafu abishane na Karima Story.
Anze kubishana bishana Kalima Story mara nini, wewe uniwezi mimi wewe. Inakuwa sio poa kwa sababu wewe ni brand kwanza, alafu ni mtu mkubwa. Kwa mfano kama Zari the boss lady. Yani unajua mchene ile jina lile lishapita na mtu anaamini kabisa ni hata kama ana pesa tunaamini ni boss. Zari yuko vizuri bana. Yeah, anaitwa boss. Alafu anaendesha ndinga kali. Kwa maana yake naona kama vile tu mastaa wa East Africa ndio wanakuwa na tabia hizi. Kweli au na wenzetu kule nje wana tabia za hivi za kujibizana vitu vidogo vidogo sana. Yaani kujibizana na mashabiki. Yaani unajua hapo ni Zari anajibishanaga na mashabiki zake. Yaani mtu anampelekea neno, Zari ana panic anakuja juu, anajibu. Wewe unakuja nini? Wema na panic yaani mashabiki tu wanawapelekesha. Kwa ni bana kama mastar kweli, yaani star unakuwa star.
Kumbe akikupa wewe star unaweza kufanya kazi.
Yeah, kwa sababu haya mambo madogo madogo haya kujibizana mtandaoni, una panic kitu kidogo, mara mbwa mwenzako ana unajua vitu vidogo vidogo sana, alafu ni tajiri. Tajiri anaongelea mambo ya mbwa. Acha nao bana hiyo. Okay, nimeiona. Unapita hivi. Au ndo nature ya Afrika. Sisi Afrika tuko hivyo, vitu vidogo vidogo sana tunavibeba ambavyo havina hata vingine havina hata maana.
Tunasema kwamba hatuna mioyo za uvumilivu.
Za uvumilivu.
Zile mioyo za kutunza kitu. Unajua anasema kwamba mtu mpaka kuja kuhimili mambo lazima awe na kifua.
Ya kabisa.
Unaposema kifua maana yake ni kwamba wewe una moyo wa kubeba vitu.
Kubeba vitu vyovyote ambavyo vitakuandama wewe. Kwa hiyo Katanasha mwana akajibujibu Kenya kwa sababu kamishi Ulaya labda ni kakajikuta kamisha kwa kazungu. Sometime unachangia changia na kwa nje.
Sasa unasemaga hata South Africa pia ni kama vile Ulaya tu.
Imeendelea sana of course kwa sababu kule, lakini mle si unajua tu ni Afrika.
Sasa si hata mbona zake sasa ya badilika.
Yaani ukisema tu kwanza yenyewe ndio ina jina South Africa. Yaani ishajibebea na jina Afrika ya Kusini, bwana hata Tanzania.
Bora Tanzania.
Yaani bwana Tanzania ukasema iko wapi hiyo? Iko Ulaya? Mtu ambaye hajui Tanzania ukamwambia from Tanzania. Akasema where? Asia, Europe, Africa. So, okay, lakini ile South Africa yani yenyewe inajitambulisha yenyewe ni Afrika.
Da, mambo yanazidi kuwa mazito kweli. Kwa Hamisa bwana ameona isiwe kesi kwa sababu watu wanazungumza wengi kumuona yeye namna gani vipi, so ameweza kuandika kaka ujumbe kake kwamba no matter maisha yake yanazidi kuwa magumu kiasi gani, lakini hawezi kucreate no fake pages.
Yeah.
Hawezi kucreate fake pages to talk shit to someone.
Okay.
Bwana, huo ni ujumbe wa Hamisa. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sitopita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitoka tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.